Tarehe 20 na ngapi? Rais nani? Samia. MBUNGE? Madiwani wote wa CCM. Na mimi waheshimiwa madiwani, I'm ready. Kama una jambo lolote niambieni, anytime nitawasaidia. Kabisa. Ukikwama mahali niambie, aseme mzee, hapa hata 200,000 ya mafuta sina, mimi nitakupa. Ninachotaka ni CCM ishinde. Katibu, na wewe usisite, usio unanitumia message tu, unapiga. Mimi ngojeni niwaambieni kitu kimoja, ili nataka mjifunze kukaa na watu vizuri. Meji T yule, mimi nilivyotoka kwenye ubunge 2000 na ngapi na 20, mtu wa kwanza kukutana naye akanipa ushauri ambao leo unanipa fedha ya kula bila kuwa omba omba, Meji T.
Ndio
Yule aliniuliza una mtaji kiasi gani, nikamwambia siwezi kuambia hapa, mtakuja kunikopa. Nikamwambia Meji T akaniambia twende, tukatembea kwa mguu kwenye pori, akatuuzia kitalu chake yule pale.
Yes.
Yule pale.
Kabisa.
Kabisa. Kaeni na watu. Leo Meji T nakushukuru sana. Kama sio ushauri wako ningekuwa nakimbia hata kuja kwenye vikao. Hapa mimi nakuja siombi mafuta wala sifanyi tena, kuja na gari ya kifahari. Kwa sababu yako. Kwa hiyo nawashukuruni sana.
Asante.
Mungu kidogo niseme Simba wewe. Mungu awabariki sana. Kura, mpeni kura Kunti. Sawa? Samahani, dakika moja. Ngojeni kwanza niwaambie. Mmemwona? Mmemwona? Mimi siwezi kumnyanyua mkono, atakuja kumnyanyua mneki. Lakini nyewe vijana, huyu ana mume. Maana naona mnaanza kumwangalia sana. Sawa jamani? Ana mume na ana watoto. Mimi mdogo wangu tumekaa bungeni miaka 10 mimi na wewe, hatujazozana, hatujarushiana maneno ya ajabu, tumeshauriana. Ndio maana nimekuja kukuunga mkono. Mungu akubariki sana. All the best. Hamna neno. Mimi popote niko tayari. Mkinihitaji tu niambieni, mimi nawasha gari na kuja. Asanteni sana, Mungu awabariki na naombeni ruhusa kwa sababu sina dereva, naenda mwenyewe. Sawa jamani? Asanteni sana, Mungu awabariki sana.